Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aslay, Aslay pia na Mbosso na Wasafi. Watu wengi bwana walikuwa wamemisi Aslay, alikaa kimya kwa muda mrefu kidogo. Alipotea kabisa kwenye game na nini, lakini sasa hivi mwamba karudi. Sasa hivi mwamba karudi na alianza kwanza kwa kufungua kwa kuja na ujio wa studio, studio yake mwenyewe ambayo ameifungua na akaweza kuwakaribisha pia wasanii wenzake bwana kwamba karibuni tufanye kazi. Hii ni studio yangu mwenyewe kabisa. Kwa hiyo alirudi alirudi na hicho kitu baada ya kuwa amepotea kwa muda mrefu, lakini sasa hivi inavyoonekana mwamba si tu kurudi na studio bali karudi kufanya muziki, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wamesha miss, so amerudi kufanya muziki. Na hapa kitu ambacho leo bwana kina trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Aslay ni kwamba kuna video ambazo kaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram kimuonesha akiimba wimbo wa Mbosso, kiimba wimbo wa Mbosso ambao ni wimbo gani huu?
Nono Nigeria, biriani ya ngamia, penzi twadalika na bokida,
Nimekuzoea, nimekuzoea,
nakumbuka
nimekusahau, nimekusahau, nakumbuka tu lako jina. So ameweza kuposti huo wimbo akiwa anauimba wote vizuri kabisa. Watu wanasema kwamba jamaa anajua mpaka anajua tena, amefanya wimbo amefanya wimbo umekuwa kama wake, si tena wa Mbosso. Nadhani tumsikilize hapo, alafu tuwe tuangalie maoni ya watu wanasema nini.
ati salamu ulizonitumia zimenifikia, nipo salama ta usijali, nalishwa vitamu vinono Nigeria, biriani ya ngamia, penzi twadalika na pokidali, nimekusahau nakumbuka tu lako jina kidogo angalau meng'oa mizizi so kukata shina, penzi wakapanda dau mjini baba pesa fitina, mimi ukanidharau visenti haba mfuko mechina, na ndo uwezo wangu ulipoishia, ningekupa nini tena? Kura yangu ya kupapasia ukumeza ukatema, mi sina gari ningekupa nini?
Kama ambavyo tumetoka kusikiliza, tunafahamu hao wote bwana walikuwa kwenye kundi moja la Yamoto Band na walifanya vizuri kweli kweli kipindi hicho, na si ajabu kuona sauti zao kama zinafanana fulani hivi, kwa sababu walikuwa wanapikwa wote na mpishi mmoja, kwa maanake walikuwa chini ya usimamizi wote mmoja. Kwa hiyo ndio maana unaona akimba Mbosso ni mule mule, akimba pia Aslay ni mule mule. Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli muziki kwao umetulia. Sasa baada ya Aslay bwana kuwa amefanya hivyo, tunafahamu juzi kati hapa kwenye uzinduzi wa albamu ya Barnaba, Diamond Platnumz aliweza kumzungumzia Aslay na akasema bwana Aslay sio kwamba hana kipaji, ni ana kipaji kweli kweli, lakini sema tu wawekezaji ndo hawajataka kumpatia jicho. Wawekezaji hawajataka kumpatia jicho, lakini akasema yeye akipewa mtu kama Aslay, yani Diamond Platnumz akipewa mtu kama Aslay, akimchukua Aslay, anasema baada ya miezi 6 hatakuwa huyu Aslay tunayemuona leo, atakuwa ni Aslay mwingine kabisa, Aslay mkubwa, kwa sababu Diamond Platnumz anajikubali kwamba bwana, mimi nikifanya kazi nikiamua kufanya kazi nafanya kweli kweli. Kwa hiyo nikiamua kwamba sivyo bwana, nawekeza pesa zangu, nguvu zangu, akili kwa Aslay aende mjini, basi Aslay hatakuwa tena huyu ambaye tunamuona hapa, atakuwa ni Aslay mwingine kabisa, brandi kubwa. Lakini watu waliweza kukataa, watu wengi wakasema bwana Aslay asiende Wasafi, Sababu akienda kula atapotea, akienda kule kiwango kitashuka vibaya, atakuwa kama Rich Mavoko, unajua. Kwa kila mmoja alizungumza lake na nini, lakini ndo hivyo. Sasa hivi sasa baada ya kuona Aslay ameanza kuimba nyimbo za Mbosso, kama huyu hapa akaja akasema siku hizi naona ameacha kiburi, sio so soon tutamsikia tayari kajiunga Wasafi. Huyu akaja akasema utafanyaje sasa, hata ukikaza mwenzako tayari kashaenda mjini Mbosso. Mwingine akaja akasema kwamba anajua mpaka kero huyu jamaa, akaweka emoji za moto na akaweka emoji za kunyosha mikono juu, kwa sababu kwamba mjinga anajua kuimba ka ngoma kaifanya kama vile yake. Mwingine pia akaja akasema mdogo mdogo atalegea mpaka sasa kwamba mpaka sasa kaamua kuwa shabiki wa Mbosso, anasema hayo ndo maisha. Mwingine akaja akasema moto sana ise, kwa sababu kwamba tayari huyu Wasafi niko pale nimekaa, kwa sababu kwamba wala kwamba walai ananogesha, kwa sababu kwamba maisha haya bwana, tusiishi na watu kama hatutakuja kuwahitaji tena. Unaona bwana, unapoishi na mtu basi hakikisha unaishi naye vizuri, kwa sababu kesho na kesho kutwa hakuna mtu ambaye anafahamu huko mbeleni. Kwa hiyo hapa anasema kwamba jamani, maisha tusiishi na watu kama hatutakuja kuwahitaji tena. Kila mmoja ana umuhimu katika maisha yako. Kwa sababu kwamba sasa siarudi tu kwenye game, amekaa kimya sana mpaka wakina Mac Voice eti wanaimba du. Mwingine akaja akasema kwamba yupo rockstar, kwa sababu kwamba bongo bwana, kila mtu kila kitu mnawaza ujinga tu. Kwani Mbosso na Aslay wana uadui gani jamani? Mbona Ali anaimbaga nyimbo za kina Lavalava, kwa hiyo naye anatafuta kiki. Nyie mnaosema Aslay nyie mnaomsema Aslay ni mambulula. Kwa sababu kwamba huruma ya mashabiki inahitajika. Mwingine akaja akasema kwamba we msemaji, hebu acha ujinga. Kwa sababu kwamba hapo ndio utajua yeye ndo mwandishi wa huo wimbo. Kwamba bwana jinsi ambavyo ameuimba kwa ufundi, basi huyu hapa anasema hapo ndipo utajua kuwa yeye ndo mwandishi wa huo wimbo. Kwa sababu kwamba anasema kwamba amrudishe tu huyu kiumbe jamani. Mwingine akaja pia akasema kwamba anasemaje huyu? Anasemaje? Anasema kwamba da kaza mwaya, ukiingia Wasafi utapiga pesa, wacha kuwa mzembe na ushauri wa yule meneja wako. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.